Water what doesn't grow, give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.
Ni kanisa liwasaidia watoto wawili kwa sababu wakingali wachanga, wakingali na mambo mengi ya changamoto. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu vigelegele kwa sababu ya hotuba ya pili ya familia. Nataka niseme neno la baraka kwa ajili ya familia mpya hii. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 24 na ule wa 26. Biblia inasema, acha nitasoma mwenyewe, sababu ni maneno yangu ya baraka kwa ndoa hii. Hesabu. Hakuna mtu mwenye na Biblia anaonyesha pia kwa Hesabu anipatie nisome. Nafika. Hesabu 6 24 26. 24 26, Biblia inasema hivi, maneno yetu ya baraka kwenu kama Station Carmel. Bwana awabarikie na kuwalinda. 25.
Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. 26. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Amen. Bila kuponda muda, nataka twende kwenye kipengele cha zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa mwe wote mtoke pale mrudie kule. Mwende mkae chini. Tunaingia kipengele cha kuleta zawadi. Sisi kama kanisa tutafuna zawadi zetu hapa kama kanisa. Kwa wale wote ambao wameandaa zawadi tumeifanyia kanisani. Na wale ambao kuna mialiko msware wanajua namna gani watafanya wenyewe kule.
Nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa,
Tunataka kuingia kipindi cha zawadi,
kwenye makutano haya, nimekuja na maua,
na hizo zawadi zetu zitafuatana namna hii.
nimekuja na maua,
Okay DJ. Tutaanza na watumishi wa Station Karmeli, wana kile ambacho wameandaa kwa ajili ya kubariki ndoa hii. Nione wachungaji wasimame sasa, mwache kwanza kuchati.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu.
Ni muda.
Maua
Sasa wachungaji, ningetaka mwende kule, mje huko na mtokee huku hivi na zawadi yenu.
yangu ya upendo, maua
Na zile zawadi zitoke mkile kisashe kile. Mtaenda kuzitolea kule, mnapia mnapangana nazo sasa.
manukato ya sifa, maua haya
Tugomboe muda, tugomboe muda.
upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua
Na kama kuna kijiji chochote ambacho tumeandaa chochote, wajipange kule mwishoni kule. Lakini tunaanza na station kwanza.
Tunakwambia endelee. Wewe live itaenda wapi pale? Wewe uona naweka ile nani maiko maiki. Wewe iko na umo ndio live. Ameweka mama.
Wachungaji tugomboe muda, wachungaji tugomboe muda.
Hakuna kamera kuchukua live pale.
Wachungaji. Ameni, watumishi wa Karmeli hao.
nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
Nitataka kijiji mama cha Justin BN wafuatie station.
Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda, nataka angalau wajue kile ninavyompenda.
Kijiji cha BN.
Wow, wow, nampenda. Hey, hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
BN BN BN.
DJ ongeza kidogo. Yes. Hiyo ni bwana. Wenye vitu vyao hao. Jamani, piga vigelegele sana watu wa Mungu. Yes. Yes. Hiyo ni bwana. Aha. Naona na kiaba kubwa anabebewa hapa. Mama yake ya sababu anapelekea kiaba. Yes. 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 Aha, kina nani wanafuatia kule? Antiokia. Wapo tayari Antiokia? Nisikia umeniambia mkipigie
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu.
Antiokia, karibu Antiokia.
Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema
Antiokia. Ilelelele.
wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku wakiimba wimbo huu, wakisema,
Ilelelele. Yeah, yeah. Yes. Antiokia hao.
waliimba wakisema,
Tunataka kijiji kingine ambacho tayari kabla Bwana anatokea. Kile kijiji ambacho tayari kimeandikwa nikitaje. Okay, Antiokia hawa, Mungu awabariki. Kijiji kingine kifuatie huko Tuwai.
Mimi napenda leo ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpande maua Yesu leo, maua yetu ya sifa.
Kijiji kwanza, makwaya baadaye. Vijiji kwanza.
Njooni watu wa Mungu, tumpande Yesu.
Emanueli hao wanakuja. Emanueli hao wanakuja. Wanakuja kumpamba Bwana. Wanakuja kumpamba Jise. Yes. Haleluya. Emanueli hao wanakuja kumpamba Jise. Ana wanakuletea na kifagio. Ana wanakuletea na kifagio ana. Ambacho kesho kesho kutwa baba yenu atafagia. Hey! Emanueli hao.
Aliyebeba mizigo yetu, tumpande Yesu.
Emanueli hao. Emanueli hao.
Yesu we, Yesu we. Kwani Yesu ni wa thamani kuliko mawe ya dhahabu.
Ah, kijiji gani kinafuatia?
Yesu wa thamani.
Kijiji gani kinafuatia? Ah, kijiji Karmeli hicho.
Ndio, ndio.
Karmeli kijiji karibuni. Sasa msiko mnarudia mwinji ya mwanzo kupita manjia pembeni. Kijiji Karmeli karibuni. Kijiji Karmeli. Yelelele. Haya. Kijiji Karmeli hicho. Aha. Basi ya kumtilia Jise maji Yohana. Yes. Yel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 e. Ah, kijiji kingine gani kinafuatia?
O E O E O
Oe, karibu. Oe. Haya, Pastor Denis.
Tuungane.
Oe, oe, oe.
Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu wa Yerusalemu waliposikia
Oe.
Kijiji gani kinafuatia?
Barikiwa,
Kuna kijiji gani huko tena?
barikiwa. Waliimba wakisema
Vijiji vimekwisha. Vijiji vimekwisha.
haleluya.
Tunaingia na huduma ya kina mama. Tunataka tumuone mama kwanza. Kuna kijiji kingine?
Chipukizi, chipukizi.
Ngoja mama apite.
Na mimi napenda leo ndugu zangu, tuungane kwa pamoja,
Mama wa station na kamati yake.
njooni watu wa Mungu, tumpande Yesu.
Iko.
Mama wa station.
Sio. Tuwapange sasa.
Tumpande
Piga picha. Wamama wa station wanakuja.
Sawa waje. Mabalozi, mabalozi, mabalozi. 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 Hao ni mabalozi hao.
Wapi? Kofi. Unajua kale kaka kuna
Mabalozi hao.
angalia mumu begi yangu.
Leo ni siku ya kuwa na furaha, haina siku ya kutia makucha kwa sura. Haina siku ya makucha kwa sura leo. Ya. Achia mabalozi njia, wasipeleke. Achia mabalozi njia. Elele. Haya, kamati ya vijana. Vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu. Tunawataka tuwaone sasa. Vijana wenye nguvu.
Akiweka ukumbi kula kama zawadi tena hivi.
Yelele.
Kule kutakuwa mazawadi.
Vijana wenye nguvu sasa.
Hizi ni zingine kule nako kutakuwa. Itakuwa ni mumu.
Vijana hao. Tunamtaka tuone makundi binafsi. Tumuone mtumishi Sejo. Napata ripoti kwamba ana zawadi yake. Mtumishi Sejo. Mtumishi Sejo. Mtumishi Sejo pamoja na familia yake. Nao wana kitu kidogo kwa ajili ya Jise pamoja na Ana. Ile. Yes. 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 Hawa ni ndoa zingine ambazo zimepita jana hii. Anaitwa Yesu huyo. Yes. Yes. Aha, familia ya. Nafikiri kwa kamati ya vijana kuna watu ambao wana zawadi binafsi. Kamati ya vijana wana zawadi binafsi. Viongozi wa vijana.
Ili niingie katika kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kanisani. Zawadi ambazo zilikuja hapa ni za upande wa kanisani. Ninaenda upande wa familia ya baba harusi. Sijui kama kuna zawadi, wajipange walete zawadi. Wademai. Tuone wademai na wademai. Wademai sasa. Na kama wajomba mtu nao wako na zawadi wakatajipanga baadaye. Yelele. Ehe, wademai. Kibu. Tunaenda moja kwa moja washangazi mtu wa
Taratibu.
ya. Familia hiyo. Mawifi, mashangazi, na mama mdogo na wajomba wote wako hapo. Ya yo yelelelele. Ya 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 ya. Nimtake ndugu John. John Daudi, leta zawadi kwa zawadi ya bibi harusi ya kwako. John Daudi ana zawadi kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi. John Daudi. John Daudi. Yeah. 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 Huyo ni John Daudi. Ale tunaenda waachi konjwa ya washashio. Yeah, wanawake kuolewa washikashio wale. Twende. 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 Waachi konjwa. Maana ni wale wamependaka. Wanatoka upande huu.
Kamati Gonywa oye! Tunaenda upande wa bibi harusi. Kama wako wana zawadi karibuni. Upande wa bibi harusi. Upande wa bibi harusi. Kama ipo zawadi ama inasubiri soiree. Marafiki wa Justin ambao wako na zawadi, marafiki wa Justin, marafiki wa Ana ambao wako na zawadi, ni wakati wenu.
Format.
Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana ambao wako na zawadi, ni wakati wenu.
Una connect kitu moto. Umepatika tena nani? Niko naingia wewe uliweka extra. Hata nimeweka just.
Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana ambao wako na zawadi, karibu.
Nimeweka just nimeweka just. Ah,
Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana. Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana.
Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo,
Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana.
maua la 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 la.
Marafiki wa Justin, marafiki wa Ana. Tunataka tuwaone wajomba mtu upande wa bwana harusi. Wajomba mtu upande wa bwana harusi. Wajomba mtu upande wa bwana harusi. Wajomba.
Mwanangu mpatie tu yeye aweke pale kwa sababu zimoja ziko kule.
Na komati nani kadi sasa ingia.
Kwani vishaingia.
Wakisema barikiwa, haleluya.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako.
Taratibu, hatua moja.
Ayoyo, mwali wewe, lolo, sweet wewe. Ayoyo, mwali wewe, lolo, sweet wewe. Wewe mzuri, mwali wewe, lolo, sweet wewe. Nakupenda mwali wewe, lolo, sweet wewe. Mzuri mwali wewe, nakupenda sweet wewe, wewe mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo, sweet wewe, wewe mzuri.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zawadi za kanisani zimekaa zinaombewa. Tutaziombea. Alafu familia mbili zitakuwa hapa na wahusika wa kanisa watahesabu kulitokea nini, alafu mnakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujakwenda kuombea zawadi, nataka niruhusu bibi harusi na atoe watu wao ili uende wasubiria mambo mengine hapo.
Hivi hajamaliza kuenda watu wasafi. Ukimaliza tukikope.
Hivi vitu muvi ama nani aombe? Nani aombe? Nani Antiokia? Ombea hivi vitu mmoja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Niliomba mapema tu kwamba kama kuna kitu chochote kili niorozeshe ili niende. Samani sana watu wa kanisa la Neno, tusamee bure tu. Tusamee bure sana. Vitu vingi kichwani. Niombe kanisa la Neno tutilie muziki. Watu wa kanisa la Neno wana zawadi na wao kwa Mkristo wao. Lilikuwa ni kosa la jinai. Tusamee sana.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Haya, karibu.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
Jamani, tuwapongeze hapa wanakuja harusi. Wasasebela isiti.
Kanisa la Yesu Kristo hiyo. Kanisa la neno hilo. Kanisa la neno hilo. Shuka baba, shuka baba.
Mbarikiwe sana jamani.
Amen, amen, amen.
Mbarikiwe sana.
Wewe umeonyesha kidogo papa, mama. Umeonyesha kidogo papa. Shuka baba, mama.
Okay, je. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kufunga huu mzunguko hivi. Antiokia, omba Mungu kwa ajili ya sadaka zile ambao watu wa Mungu wametoa.
Mungu wetu, Mungu wa neema, Mungu wa upendo, Mungu ni wewe umekamilisha ulimwengu kwa ajili ya kuujaza. Baba yetu, tunashukuru sana kwa muda kama huu mzuri kabisa, tukiwa hapa mbele ya vijana wetu wawili ambao wamekwenda kufunga ndoa. Na kwa hiyo Baba yetu, hatuna lolote lile kidogo ambao tunakwenda kulitoa kwa mikono yetu na fahamu zetu na akili zetu, tumewatolea vijana wetu wote wawili. Uvibariki, vibariki kwa mikono ambayo imekwenda kutoa, kumebaki wazi. Basi acha tukualike kwa sababu ya kujaza vingine pale. Kubariki kila mmoja aliyetoa Kwa mkono wake mwenyewe na fahamu zake zote ziendelee kujazwa, kujaza, kujaza. Mikono ya utoaji yabarikiwe kabisa kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakwenda kunyosha mikono yangu kwa ajili ya ndoa mpya hii. Kabla hawajatoka katika ukumbi huu, natanguliza neema yako iwafunike. Zunguko ambao watakufanya ndani ya dakika hizi iwe chini ya neema yako, uwalinde kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya, DJ wape muziki.
Aliyetufia msalabani, tumpambe leo. Aliyetusamehe dhambi, tumpambe leo. Kwa makofi vigelegele, tumpambe leo. Kwa sifa za mioyo yetu, tumpambe leo. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu. Leteni vitambaa vyenu, tumpambe Yesu. Aliyebeba mizigo yetu.
Wanapoondoka bwana harusi wetu, tunataka upande wa mke wa bibi harusi na upande wa bwana harusi waambatane na mashemasi wetu, waende wapange vitu vizuri pale nyuma.
Libala. Jamais, jamais lelo okokota na kati ya zamba, okokota okende omona bamakaku basangani to bantilope, otuna bango nini ono toye na libala ya ndeko na biso gorille te. Jamais. Libala ekelami mpona motu akelami na elilingi na Nzambe.
Niombe upande wa bibi harusi na bwana harusi wapate mashemasi kule, waangalie vyombo vyao namna gani vipo.
Jamais nyama moko dot ya moninga ye.
Njia. Jamani, njia.
Libala oyo Mboka oyo bayoka yo
Acheni njia, acheni njia jamani. Taratibu, taratibu. Kuna ngazi. Jamani, tupane njia, acheni makamera ndo wabaki. Taratibu, tunaenda upande huu. Tunapiga hatua tatu mbele, alafu tunaenda upande huu. Hatua tatu mbele, tunaenda upande huu.
Bavi. Bavi. Bavi.
Jamani, jamani, njoo watukufu, acheni njia.
Bavi. Njoo na shuti na shuti. Bado lakini sherehe haijaanza ndo wanatoka kwenye misa.
DJ, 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 DJ.
Mbona unikamere mimi?
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo letu la kwanza, Yesu wae.
Jamani, taratibu.
Sikiliza hapa kabisa.
Kamanda kopi tayari nishamaliza.
Hii ni hafla kubwa wetu
Umeformat eh? Umechukua kadi umeiweka humo.
muombe moyo unapendeza,
Wewe hiyo kadi usiiweke humo. Ah, ile ya kubwa sikuweka, nimeweka ile ya trande. Usiweke ile ya trande au asijali. Piga picha.
unapendeza
Unaona bibi harusi pesa.
Bwana amechagua ili na wewe upate baraka kama hizi.
Ina baraka sana.
Hii
Msimame kwanza, msimame.
nzuri sana
Msimame. Jamani, harusi taratibu.
wa pili
Wewe.
30. Jumla ya watoto ni 180. Wanaume walikuwa 61, wanawake walikuwa 39. Mshahara ni bakuli 2 na vikombe 72. Viingilio pesa taslimu ni shilingi 500. Yetu yakiwa yale yale saa 2 kamili asubuhi hadi saa 4. Wahudumu, msimamizi wetu atakuwa Wazna Msaidi. Mhubiri atakuwa Brenda.
Ramani nakupa nafasi ya kunani, ndio maana niko naenda na wasimamizi. Haya, njoo.
Basi kama tuendelee bibi harusi.
Bro, subiri. Taratibu. Watu wanne tu ndio wanaingia ndani. Ah, masharti haya hapo unaweza kimbia tu hata ukiamua kukaa.
Wameleta viti.
Hawajaleta viti.
Nishatumana viti mie.
Ah, ni hapana. Hapana, humu ni bibi harusi na bwana harusi.
Bibi harusi aema.
Mwenye nilituma viti eko wapi?
Hebu tuwapigie makofi kwa
Mwenye nilituma leta viti.
Hapa pana
Na bibi harusi.